Tunaweza tukacheza kwa ajili ya Yesu. Aha. Aha. Sijasikia vigelegele. You hai Mesia si Ishara ya kumwambia Mungu pasipo wewe mimi siwezi jambo lolote. Ishara ya kumwambia Mungu pasipo wewe kuingilia kati, mimi nitaishia njiani. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia. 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 Tumeacha vyote, tumekusanyika, angalia. Tumeacha vyote, tumekusanyika, angalia. Tumeacha vyote, tumekuja kwako, angalia. Imba, angalia. Angalia. Sema angalia. Angalia. Yesu angalia hapa. Angalia. Yesu angalia. Angalia. Yesu angalia. Angalia. Endelea kuliazimisha jina la Bwana. Mwambie Mungu, nimekuja nyumbani mwako ukanitazama. Mwambie Mungu, nimeacha vyote nimekuja kwako, ukanitazame, ukanitazame, ukaniangalie katika unyenyekevu. Bwana, ninasogea kwako asubuhi ya leo. Mwambie ukanitazame, ukanitazame. Mwambie ukanitazame asubuhi ya leo. Mwambie ukanitazame Bwana, ukanitazame. Unapogusa wengine usinipite Bwana, unapobariki wengine Bwana usinipite. Mwambie Mungu asubuhi ya leo. Yeah. Imba, angalia. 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 Bwana.
Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Shukuru Mungu tu, shukuru Mungu, mwambie Bwana asante kwa neema umenipa kwa siku ya leo. Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana tena. Roho Mtakatifu umestahili kupokea heshima na utukufu. My dear Holy Spirit, you deserve the honor and the glory. Take all the control among us. Take all the control among us. You deserve the honor and the glory, my Father, my Lord, my Father, my Lord, my Father, my Father, my Lord, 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 my Father, my Lord. You deserve the honor and glory, Holy Spirit. You deserve the honor and glory, Holy Spirit. Umestahili heshima na utukufu. Hakuna mmoja hata katikati yetu, hakuna hata miungu yeyote anayestahili kuchukua heshima hii, bali ni wewe peke yako. Wewe Bwana umestahili, wewe Yesu umestahili.
Ujibie kwa moto, umestahili. Utendee mambo makubwa mno na ya ajabu sana. Wewe Bwana umestahili. I bow down before you, Lord. I bow down before you, Lord. I bow down before you, Father, as you deserve the honor and the glory. Wewe Yesu umestahili heshima na utukufu, kwa kuwa tena leo imekupendeza, leo tena imekupendeza, leo tena imekupendeza, leo tena imekupendeza, leo tena imekupendeza. Asante kwa kumsimamisha mtumishi wako tena kwa zamu hii. Asante kwa kuruhusu tena kumsimamisha mtumishi wako kwa zamu hii. Asante tena kwa kuruhusu kumsimamisha mtumishi wako kwa zamu hii. Wewe Simba wa kabila la Yuda, Roho Mtakatifu, asante kwa kukubali kutuatamia tena kwa wingu lako kwa wakati huu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Kama unapiga makofi kwa ajili ya Yesu, ungepiga mazuri zaidi. Kama ni kwa ajili ya Yesu, unaweza ukapiga makofi mengi zaidi. Haleluya! Piga tena makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba uchukue nafasi yako. Bwana akubariki sana. Una amani mbele za Mungu wetu? Una amani mbele za Baba yetu? Hebu nipungie mkono wako mbele za Mungu kama una amani kabisa kabisa bila kinyongo. Amen, amen. Nakupenda na Mungu akubariki. Leo ni zamu yetu ya 5 kusimama hapa, na jioni ya leo tutakuwa tukihitimisha semina yetu. Kwa wakati huu wa asubuhi, naomba nisemezane naye tu kwa maneno mafupi, alafu tutapata shukuru Mungu na tutakuandaa pia kwa ajili ya kipindi kinachoanza alasiri ya saa 9 hiyo alasiri. Katika somo ambalo Bwana ametupa kuwa nalo kwenye semina hii ambayo tumeanza tarehe 3 ile siku ya Jumatano, linasema ulazima wa nguvu za Mungu na udhihirisho wake kwa mtu anayemwamini Mungu. Ulazima wa nguvu za Mungu na udhihirisho wake kwa mtu anayemwamini Mungu. Na neno ambalo linatubeba katika somo hilo linatoka kitabu kile cha kwanza cha Wakorinto, ile sura ya 2 mstari ule wa 4 mpaka wa 5. Ni maneno ambayo Roho Mtakatifu aliachilia kupitia kinywa cha Paulo. Anasema, kuhubiri kwangu na maneno yangu si kwa hekima za wanadamu, bali ni katika dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu ipate kujengwa katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo tukawa na msingi mzuri kuangalia kwamba kwa mtu unayemwamini Mungu, nguvu za Mungu kwako ni za lazima, ni lazima, is a must, ni lazima uwe nazo ili imani yako ipate kujengwa. Ukikosa nguvu za Mungu, imani yako katika Kristo haitaweza kujengeka kisawasawa, ni rahisi wewe kuyumba. Lakini tukaona pale mbele kwamba kinachoshikilia imani yako katika Kristo Yesu ni nguvu za Mungu. Ukiwa na imani katika Yesu na bado ukakosa udhihirisho wa nguvu za Mungu, imani yako ikipita mahali pagumu itakosa nanga, itakosa chuma ya kushikilia kule chini.
Kwa kinachoshikilia imani yako kwa Mungu, lazima kuwe na nguvu za Mungu ndani yako. Na usiishie tu kubeba kama store, kama storage ya power ya Mungu. Lazima kuwe na udhihirisho wake. Nguvu za Mungu zidhihirike. Uziingize kazini zifanye kazi. Kuwe na manifestation ya hiyo nguvu ya Mungu. Tukaangalia sifa hizo za Mungu zikoje. Tukaangalia sifa tatu. Sifa ya kwanza tuliangalia kwamba nguvu ya Mungu inagharimiwa, inagharimiwa. There is a price to pay. Lazima kuna gharama ulipe ili hiyo nguvu iwe ndani yako. Sifa ya pili tukaona kwamba nguvu ya Mungu inatafutwa. You should seek for it. You should search for it. You should find that power. Lazima uitafute. Na jana tukaangalia sifa ya tatu kwamba nguvu ya Mungu ina tabia ya kuongezeka na kupungua, na udhihirisho wake unategemeana na kiwango utakachoiachilia. Wanafunzi wangu wangapi mnakumbuka katika hayo ambayo tumejifunza kwa muhtasari ambao nimesema? Kweli wanafunzi wangu wa kwenye semina, hebu nipungeni mikono ambao tumekuwa wote kwenye semina. Okay, mbona mlikuwa wengi au wengi sio wa zizi hili? Inawezekana baba wengi walikuwa wanakuja kutoka madhehebu mengine. Kwa Moravian hapa sio wahudhuriaji wazuri wa semina. Sasa nataka leo tusogee kidogo hapa kuangalia kitu ambacho kinaweza kikazuia au kikazorotesha udhihirisho wa nguvu za Mungu. Kitu ambacho kinaweza kikazuia au kikazorotesha udhihirisho wa nguvu za Mungu. Yanaweza kawepo mengi, lakini tutaangalia hiki cha kwanza kabisa ambacho ndo mama, ndo kikuu zaidi, ni imani. Kwa wewe unayemwamini Mungu na ndani yako iko nguvu ya Mungu, unatakiwa uiachilie ifanye kazi. Lakini inawezekana ni wewe ambaye unatamani nguvu ya Mungu iachiliwe kwako isababishe matokeo. Kwa lugha nyepesi, kwa mfano, mtu unayemwombea mtu na mtu ambaye unaombewa, hawa watu wote wawili au pande zote hizi mbili lazima kuwe na uthabiti wa imani kwao. Kuna muda wewe unayemwombea mtu unaweza ukambeba kwa imani yako na matokeo yakatokea, hata kama yeye imani yake haijakaa sawa. Lakini kuna muda inategemea sana wewe unayeombewa au mpokeaji, imani yako ikae mkao wa kupokea. Isipokaa mkao wa kupokea, kile kinachoachiliwa kinaweza kisiumbike kwa utimilifu kinavyotakiwa kiumbike ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia imani ambavyo inatakiwa ikusaidie kudhihirisha nguvu za Mungu. Kwenye kitabu kile cha Marko ile sura ya 5 mstari wa 36. Marko sura ya 5 mstari wa 36, maandiko ya Mungu yanasema, lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wale wanafunzi wangu wa semina mnaelewa vizuri. Shadrack si yuko hapa? Shadrack nipungie mkono. Yes. Tulisema mtu akisema lakini ujue maana yake anamaanisha nini, si ndio? Si ndio? Hiyo mstari unaanza kwa kusema lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Mwambie jirani yako, usiogope, amini tu. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, Akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Do not be afraid, just believe. Wewe amini tu, keep your faith. Tunza tu imani yako. Akamwambia yule mkuu wa sinagogi, amini tu. Hasa ukisoma kwenye hii sura ukaanzia mstari wa 21 ukaja mpaka mstari ule wa 24, kuna maandiko utayaona hapa. Anasema hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomuona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. Mstari wa 25 mpaka wa 34, hiyo mistari ilitafunwa na yule mama mwenye kutokwa na damu, aliingilia msafara hapo katikati. Unakuja kuona story hiyo inaendelea kwenye mstari wa 35, anasema hata alipokuwa katika kunena, wakajibu watu kutoka kwa yule mkuu, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Ndio unaona 36 anasema, lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Na alipokwisha kuwatoa nje wote, jana nilikwambia kuna kitu lazima ufanye pasipo watu kuwepo, watoe nje. Akamtoa babaye yule kijana na mamaye na walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana, maana yake ni maiti sasa. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara akashangaa mshangao mkuu, mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Shabaha yangu kubwa ni mstari wa 36 ambapo maandiko yanatuambia, lakini Yesu alipolisikia lile neno akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Baada ya Yesu kutoka ile ng'ambo ya Gerasi alikokuwa amekutana na yule jamaa mwenye pepo wale wa Legion, aliporudi ng'ambo ya pili tena, mkutano wakamkusanyikia, mkutano mkuu. Na katika watu waliomkusanyikia miongoni mwao alikuwepo mkuu wa sinagogi, maana yake alikuwa ni mtu mwenye cheo. Miongoni mwa wakuu wa sinagogi mmojawapo alikuwa anaitwa Yairo, naye alikuwa kwenye ule mkutano, lakini ndani yake yeye alikuwa na msiba. Licha ya kwamba alikuwa ni mkuu wa sinagogi, lakini ndani yake alikuwa na msiba. Na wakati anatoka nyumbani kwake kwenda kwenye mkutano wa Yesu, kwenda walipo watu waliomkusanyikia Yesu, alimwacha binti yake mdogo wa miaka 12. Alikuwa anaumwa, lakini sio kuumwa tu kwa kawaida, alikuwa hawezi na alikuwa katika hali ya kufa, maandiko yanasema. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwa Yesu kwamba wacha niende kwa Yesu, Maana nimesikia habari zake na namna anavyoponya watu. Ninaamini anaweza kumponya na binti yangu. Ukisoma ule mstari wa 22 anasema, akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi jina lake Yairo, hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yangu apate kupona na kuishi. Maana yake alipoenda kwa Yesu akapiga magoti akamwambia neno hili, na kuomba tafadhali uje. Unaanza kuona point ya imani yake ilipoanza kuzaliwa. Tunakumbuka kuna mahali pengine kuna mtu alimwendea Yesu na akamwambia, mimi nina cheo, nina mamlaka, huwa nikiwaambia watu waende wanaenda, nikiwaambia waje wanakuja. I can command them and they obey on my command. Huwa naweza nikawaambia waende na wakaenda, waje na wakaja. Na kwa hiyo kitu ambayo nimekuwa nikiona kwa mamlaka yangu, na wewe kwa nguvu ambazo unaziona kwako, waweza kusema hapa hapa bila kwenda kufika kule nyumbani, na yule mtu akapata uponyaji. Unaona hiyo imani yake. Na Yesu alitamka pale, na maandiko yanasema yule ndugu kule nyumbani akawa mzima. Aliporudi yule mwenye mgonjwa akakuta yule ndugu amepona, akauliza alipona saa ngapi? Muda waliomwambia aliyopona, akaona ndo muda ambao alikuwa na Yesu na ndo muda ambao Yesu alitamka uponyaji kwa ajili yake. Hiyo ni pointi ya imani yake. Na hilo hapa anaanza kuweka mipaka ya imani yake. Imani sio kwa ajili ya Yesu, kwa ajili yako. Yesu hahitaji kuamini kwa ajili yako. Yesu alishakufa akalipa gharama kwa ajili yako. Mwenye kuamini ni wewe. Mwenye kuamini ni wewe. Wewe ndo unatakiwa kuamini kwa ajili ya Yesu ashughulike na maisha yako. Kwa hiyo ndo unatakiwa kufiksi imani yako. Na kupitia imani yako wewe ndiye ambao utajifunga mwenyewe kulingana na utakavyoweka mipaka ya imani yako, na utendaji wa nguvu za Mungu zitafuata mipaka ya imani yako. Ndio maana na Yesu akasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Utapokea sawasawa na ulivyoweka mipaka ya imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama sadaka ya nadhiri. Sadaka ya nadhiri Mungu hajakuuliza, Mungu hajakuomba, wewe mwenyewe unaenda mbele za Bwana. Mungu, ukinipa hiki nami nitakutolea hiki. Alienda Hana akasema, Bwana, ukinipa mtoto wa kiume nami nitamtoa awe mtumishi wako. Mungu hakumuuliza, yeye mwenyewe alifiksi. Unajifunga mwenyewe, na imani pia unaweka mwenyewe, na Mungu ataiangalia na atatenda sawa sawa na imani yako. Na ndio maana anasema enenda zako, imani yako imekuponya. Maana yake mimi nimepitia pale pale kama ulivyoamini kutenda juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona maandiko haya yanavyosema hapa, na hili neno la Yairo, anasema Yairo hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke. Jambo la kwanza amesema na kuomba uje. Kwa hiyo naomba uache huo mkutano, japo ni maelfu wameshakuzunguka, lakini nataka, ningetamani yani uache huo mkutano uje, maana yake let us move, let us walk together. Twende tumeshikamana, twende mpaka wapi? Nyumbani. Hiyo ni mpaka wa kwanza amejiwekea. Yule mwingine yeye alisema tamka hapa hapa atapokea kule. Kwa huyu anahitaji mpaka Yesu atembee aende mpaka wapi? Kwake. La pili anasema uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Kuna mtu ukiwa unamwombea, kwa wale ambao umekuwa kwenye huduma, kuna mtu ukienda kumwombea, inawezekana ukaitwa hata hospitali au nyumbani au hata hapa, you can pray for somebody, na kwa kumuona tu unaona kabisa huyu sio tu kwamba ni mgonjwa au ni mahututi, lakini tayari na roho ya mauti imeshakaa juu yake. Kuna mwingine unaona kabisa huu ni ugonjwa, yaani anaumwa tu, ila mauti bado haijamfunika. Mnanielewa kitu ambacho nasema? Hebu nipungie mkono namna hii.
Kwa hiyo unapoomba kwa ajili ya mtu kama huyo, lazima uombe kuondoa maradhi aliyovuta mauti juu yake, ukemee huo ugonjwa, lakini na mauti iondoke juu yake. Vitu viwili. Na kuna mwingine unaweza kukuta tu ni hicho kimoja, labda anaumwa tu huo ugonjwa. Kwa ugonjwa pia ni njia mojawapo ambayo inamvuta mauti amwendee mtu. Hapa Yairo anasema hivi, umwekee mkono juu yake apate kupona na kuishi, apone na aishi. Maana yake alivyomwacha nyumbani aliona kabisa hakuna uponyaji, lakini pia haoni dalili ya yule mtoto, yule binti wa miaka 12 kuendelea kuishi. La kwanza imemwambia uende, twende, alafu kifika uweke mkono juu yake. Huo ni mpaka wangapi? Maana yake mtu kama huyu Yesu angeenda mpaka nyumbani kwake na akasema tu kupona kwa yule binti, yawezekana usione matokeo kwa kiwango ambacho natakiwa, maana imani ya baba yake imebebwa juu ya Yesu kwenda nyumbani, na akienda aweke mkono juu yake ndipo atakapopokea uponyaji. Kuna muda mtu anaweza akakushika shida yake, lakini ukiangalia imani yake tayari kuna vitu ameshafunga. Lazima uangalie imani yake, ameamini, boundaries ya imani yake zikoje, mipaka alizoweka. Kwa utaona hapa Yesu alianza kufunga safari kwenda, lakini pia baada ya kwenda alifanya sawasawa na imani ya Yairo. Kwa wakati wanaanza kwenda sasa kutembea, unaanza kuona ndo akaingia huyu mama mwenye kutokwa na damu katikati. Ule msafara unaendelea, wanaenda kwa Yairo sasa. Yule mama ndo akatokea. Yule mama kwenye kutokwa na damu zaidi ya miaka 12, yeye akiwa vichakani kwake amekimbia kwa sababu alikuwa ni najisi. Alikuwa ametengwa na watu, ametengwa na jamaa, ametengwa na familia, anatokwa damu ya hedhi muda wote haikatiki. Akiwa vichakani alisikia habari za Yesu. Na maandiko yanasema akiwa kule kule mwenyewe aliadhimia moyoni mwake kwamba nikigusa pindo la vazi lake tu nitapona. Nikigusa pindo la vazi lake tu nitapona. Sio mpaka niwekee mkono, kwa sababu ninajua jinsi nilivyo mchafu namna hii sitaweza kupata hiyo nafasi mpaka niweke kichwa hivi aniwekee mkono. Lakini naamini ndani yangu nikiweza tu kupita pita kupita pita nikagusa pindo la vazi lake, ninaamini ndani yangu msiba wangu utafutika. Na ndicho kilichompa matokeo ya uponyaji wake. Anasema yule mwanamke akajipenyeza katikati ya ule mkutano na akaenda akagusa vazi la pindo lake tu, mara na msiba wake ukapotea, akapona tangia saa ile. Na Yesu nafsini mwake akatambua kwamba nguvu zimemtoka, akauliza, ni nani aliyenigusa? Kina Petro akasema, ah, mzee, acha basi utani. Wewe unaona kusanyiko lote hili, hata utaanza kuzuia watu wasikuguse? Mbona hata hapa mwenyewe nimekugusa? Yesu akasema, huu mguso sio wa kawaida. There is somebody touched me in another angle. Amenigusa kwa engo nyingine. Hiyo engo mimi naifahamu. Nimesikia drainage ya power imetoka fyu. Kuna mahali imeenda. Wakati Yesu anauliza uliza pale, yule mama amekaa pale pembeni akijisikilizia kabisa, unaona damu zimekatika, sisikii tena kuloana huku. Lakini mbona kuna mjadala pale unaendelea? Alipoona ile hofu ikamwingia, akakimbia akasema, Baba, ni mimi, nimekugusa na nimepona. Yesu akasema, binti, enenda zako, imani yako imekuponya. Imani yako kwa Yesu ndo ambayo itakuponya. Mahali unapopitia pagumu, umeaminije? Unaona kabisa, mbona nimeshindwa masomo haya na kwenda kudumbukia. First semester nimeharibu kila kitu, naona kabisa hakuna kitu naweza nikafanya hapa, siwezi kutoboa. Unaona kabisa test 1 nimeshaharibu. Unaona kabisa dalili zote za kudisco, kushindwa kuendelea na chuo. Unafika mahali unatetemeka, lakini unakuja kanisani na leo Mungu amekupa hii neema ya kusikia neno hili. Unaaminije katika Yesu?
Unaaminije katika Yesu? Je, unaamini kwamba Yesu bado anaweza kainuka na akakuinua tena? Kuna mahali wale wana wa manabii walipata changamoto, walichukua shoka ya watu kule kwa Elisha wakiwa kwenye Wafalme wa Pili kule sura ya 4, wakachukua shoka la watu wakaenda wakalitumia likaingia kwenye maji. Jamaa akasema ole wangu, maana shoka yenyewe hii ni ya kuwazima tu, chuma imeingia ndani ya maji. Walipoenda kwa Elisha, Elisha akamwambia nionyesheni imeingilia wapi chuma. Elisha akasema naomba fimbo, akachukua fimbo pale pale walipomwonyesha kwenye maji. Maana yake maji yanapita, ameshaondoka muda ule, yamekuja mengine yanazunguka hivi. Wakasema iliingilia hapo. Elisha akanyosha ile fimbo yake akanyofya piwi. Alipoingiza tu kwenye maji, cha chuma ikaelea toka chini ikapanda juu. Akasema shika hiyo shoka yako. Huyo ni Mungu ambaye anaweza pia akanyanyua chuma yako ambayo imezama kwenye maji. Unapoona kabisa hapa, hapa kabisa, hapa unaona kabisa hapa sitoboi, chuma yangu imenasa, imeenda chini ya maji. Ukiangalia hata kwa microscope hauwezi kaona chuma ilipoenda. Na wanasayansi kabisa chuma haiwezi kaja juu ya maji kaelea. You need something powerful, something mighty. Unahitaji nguvu kubwa zaidi. Elisha alipogusa na fimbo, chuma ikaelea. Na maisha yako yalipoenda chini, kuna mahali ukimwita Yesu wakati huu yatainuka juu. Thamani yako imepotea, itainuka juu. Umekataliwa na kila mtu, Yesu mchana huu, asubuhi hii anaweza kukuinua tena juu ya maji ukaelea. Amini tu kwa Bwana. Amini tu kwa Bwana. Amini tu kwa Bwana. Imani yako naiwekaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unamwona hapa anasema kwenye ule mstari wa 35, mstari wa 35 anasema hata alipokwisha, alipokuwa katika kunena. Hata alipokuwa katika kunena. Maana yake Yesu anaendelea sasa, ameshamponya yule mama mwenye kutokwa na damu. Anasema hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi. Wametoka wapi? Nyumbani. Si aliwacha nyumbani? Maana yake kuna watu pale wameshakaa, wadau ambao wako tayari kuchinja ng'ombe wa msiba, wameshakaa kwenye vivuli, unaona kwenye miembe pale, kwenye migomba wametulia. Wamama wa kwanza hapa msiba unatokea, tuanze kuandaa majiko ya kupika. Na wananzengo wengine wako hapo tayari, wanajua huyu binti aweza kupona. Lakini baba yake alitoroka akaenda kule kwa Yesu. Kwa Yesu alipokuwa akinena, anasema wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi. Kwa hiyo walivyobaki kule nyumbani, yule binti akafariki, akafa. Kwa baadhi ya watu wakafunga kamsafara, watu wawili watatu hivi, wakamfuata yule mkuu wa sinagogi Yairo kule aliko kwenye msafara wa Yesu. Kwa kuwa alikuta Yesu ana watu wengi, na wenyewe wakajipenyeza katikati kumfuata Yairo alipo. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa hiyo picha? Kwa mfano watu wakija viongozi wakubwa wa kiserikali wakiwa hapo, labda mkawazuia hapo barabarani hapo, kama alivyokuwa mzee wetu marehemu alivyokuwa anafanya, anasimama hapo, alafu mnaanza kusema mwenye shida, mtu anafanya hivi, anafanya hivi. Alafu akita wewe njoo, maana yake unasogea sogea pale mbele kidogo. Haya, eleza shida yako. Kuona Yairo alipata hiyo gap ya kumsogelea Yesu kidogo. Mpaka wanaanza kwenda nyumbani kwa Yairo, maana yake umbali kati ya Yesu na Yairo haukuwa mbali sana. Kuona hawa jamaa walipofika kwenye ile msafara, wakajipenyeza penyeza katikati ya watu mpaka amfuate Yairo pale alipo katikati. Walipomfikia, hasa unatakiwa ongee kistaarabu kidogo ili Yesu asisikie. Wanamgusa kwa nyuma. Yairo anatega sikio hivi. Achana na hii habari. Huu msafara unaenda wapi? Tunaenda nyumbani. Achana na hii habari, kule tayari mambo yameisha. Unajaribu kuonyeshea kwa ishara ili watu wasisikie. Binti tayari ameshaondoka. Yesu akakata jicho kwamba hawa jamaa wanazungumzia nini? Ndio hapa anakuja kusema huu mstari wa 36. Unaona, wakamwambia kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa. Kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Mwache tu aendelee na safari zake, twende tukazike kule nyumbani. Mstari wa 36 anasema, lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Yesu aliingilia kabla ya hilo hajatoa jibu kwa wale jamaa. Wangapi mnanielewa hapo, watu wa Mungu?
Yesu aliingilia kabla Yairo hajatoa jibu kwa wale jamaa. Wamemgusa mabegani, amegeuka akamwambia achana na hii kitu. Kabla hilo hajasema, Yesu akaingilia katikati, akamsaidia kujibu. Yesu hakuwajibu wale jamaa, akamwambia Yairo kwamba usiogope, amini tu. Yesu asingeingilia katikati pale, Yairo angetoa jibu ambalo lingeua imani yake. Ndio maana Yesu alimuwahi kabla hajajibu. Yesu akaona ndani ya Yairo kwamba Yairo, imani yako nimeshaiona tangia mwanzo. Wewe ndani yako unaamini kwamba nikienda nyumbani kwako na nikamwekea binti yako mkono atapona na ataishi. Haijalishi nitamkuta amekufa au bado anapumua, lakini kwa kuwa umeamini nikifika kwako nikaweka mkono juu yake, yeye atapona na ataishi. Imani hiyo ni mtaji mkubwa sana kwangu. Ningetamani usimamie hapo hapo, hold on, shikilia hapo hapo, usiyumbe yumbe tena. Na ndio maana kabla hajaangusha hiyo imani yake, Yesu akaiwaya akashikilia pa, akasema amini tu hapo hapo. Yesu akamwambia amini tu, huu ni mtaji mkubwa sana kwangu wa kufanya kitu kwa ajili ya binti yako. Amini tu, usidondoshe imani. Ukidondosha imani utashinda kwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unahitaji kabisa kutoa majibu kwamba sasa hapa nimeshindwa, sasa hapa nimefeli, sasa hapa nimekwama, lakini bado liko jibu la mwisho. Yesu anakuambia imani hiyo ulionayo mwanangu inanitosha, wewe amini tu. Akasema amini tu, full stop ya hilo. Lakini yale maneno yamemuingia. Inawezekana akawa anatembea huku mpaka machozi yanamtoka. Yesu amemwambia wewe shikilia hapo hapo. Yaani ukishikilia tu hapo hapo, mimi nakwenda kufanya kitu kule cha ajabu. Wameenda mpaka nyumbani, na walipofika maandiko yanasema akawafukuza wale wote waliokuwa wanaomboleza pale. Na alipoambia kuna nini, watu wakasema huyu binti amekufa. Akasema hajafa. Watu wakacheka. Huyu naye sasa amechanganyikiwa. Yesu akaingia ndani na wale jamaa watatu wanafunzi na baba na mama. Maandiko yanasema alipofika akamwita yule msichana, akamshika mkono, akaweka mkono juu yake, akamwambia inuka. Ile maiti ikainuka. Wakashangaa waliokuwa pale ndani, kitu gani kimetokea? Yesu akawaambia wampe chakula, na maneno yale wasimwambie mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame tumshukuru Mungu. Imani ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya Yesu. Imani ni kwa ajili yako. Kitakachokuponya sio kwamba Yesu ameshindwa kukusaidia, sio kwamba Yesu ameshindwa kutenda katika jambo hilo. Imani yako inahitajika. Unaamini kwa mipaka gani juu ya jambo hilo? Unaamini kwa mipaka gani juu ya jambo hilo? Je, unaamini kwamba Yesu bado anaweza kufanya? Je, unaamini kwamba Yesu bado anaweza kutenda? Je, unaamini kabisa kwamba anaweza kufanya? Inua mikono yako mbele za Mungu. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana nipandishe. Tuimbe mbele. Mbele nina endelea, endelea, ninazidi kutembea, kutembea, maombi yasikie, e Bwana. Oh, turudie tena, mbele naendelea, endelea, ninazidi kutembea, kutembea, maombi yasikie, e Bwana. Oh, Miwili, inua tu mikono yako miwili, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako kwa asubuhi ya leo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako kwa asubuhi ya leo.
Ndani yangu nimeinua imani mpya, nimeinua imani mpya juu ya maisha yangu, juu ya shida yangu, juu ya tatizo langu.
Ndani yangu nimeinua imani mpya, nimeinua imani mpya juu ya maisha yangu, juu ya shida yangu, juu ya Yesu, asubuhi ya leo
Bwana Yesu, nakuomba asubuhi ya leo uniinue tena katika imani, uniinue tena katika imani, unisaidie kutokuamini kwangu, unisaidie kutokuamini kwangu, uniinue katika imani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika imani, uniinue tena katika imani, unisaidie, unisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nivuke niende ng'ambo ya pili, nivuke niende ng'ambo ya pili, niinulie muujiza mpya kwa jina la Yesu.
Niende ng'ambo ya pili, nivuke niende ng'ambo ya pili, niinulie miujiza mpya kwa jina la Yesu.
Nisikwame hapa, nisikae hapa, nisifie njiani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nisikwame hapa, nisikae hapa, nisifie njiani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sasa ninaamini tu ya kwamba wewe utanisaidia.
Sasa naamini tu ya kwamba wewe utanisaidia.
Mshukuru Bwana kwa kinywa chako sasa. Mshukuru Bwana. Fungua kinywa, usinyamaze. Fungua kinywa, mshukuru Bwana. Sema, mwambie Mungu, naamini, naamini tu, naamini tu, naamini tu, naamini tu, naamini tu, naamini tu. Na ndani yangu ukisikia tashwishi, mwambie Bwana, nisaidie kutokuamini kwangu. Niamini, niamini, niamini. Yesu, asante kwa mama huyu amekuamini tena. Asante kwa kijana huyu amekuamini tena. Ndiyo Baba, inawezekana. Ndiyo Bwana, inawezekana. Ndiyo kwako inawezekana. Unasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Inawezekana, inawezekana tena, inawezekana tena. Tuliweka mipaka yetu wenyewe ikatufunga kupata matokeo. Asubuhi ya leo tunaweka mipaka mipya ya imani yetu. Hata katika hili pia unaweza kufanya. Hata katika hili pia Bwana unaweza kufanya. Mtendee tena binti huyu, tendee tena binti huyu, tendee tena baba huyu, tendee tena katika ugonjwa wake. Yesu apokee uponyaji muda huu, apokee uzima muda huu, apokee uponyaji muda huu, apokee uzima muda huu, apokee uponyaji muda huu. Pokea neema ya Bwana ya kupata majibu. Pokea neema ya Bwana ya kupata majibu. Kama ni uzao, haujapata uzao, tumbo lako sasa lifunguliwe na kupata uzao, upate uzao, viuno vyako vizalishe uzao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya mwana kondoo, na kwa damu ya mwana kondoo, na kwa damu ya mwana kondoo. Shangilie Bwana Yesu kama.